Mtazamaji, je, huenda idara ya mahakama imeshikwa mateka na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta? Ndilo swali wanalojiuliza Wakenya baada ya Kenyatta kukaidi pendekezo la Tume ya Huduma kwa Mahakama JSC na kuwaajiri majaji 34 kati ya 40 waliopendekezwa. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Kenyatta kukemea mahakama kwa kubatilisha jaribio la kufanya mabadiliko kwa katiba kupitia BBI. Muremi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye kilele cha mahojiano ya wawaniaji wa wadhifa wa jaji mkuu, tume ya huduma kwa mahakama ilikuwa na swali nzito kwa Jaji Martha Koome kuhusu ni vipi angesuluhisha mgogoro kati ya idara ya mahakama na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu usajili wa majaji 40 waliopendekezwa na JSC.
I have faith. I'm a woman of faith. I believe I will be able to explain why I want to speak to His Excellency to have a meeting. And I believe he will give me, because it's not for myself, it's not for my sake as Martha.
Wiki mbili tu tangu kuapishwa kwa Koome kama jaji mkuu, Kenyatta ametangaza kuwaajiri majaji 34 tu kati ya wote 40 waliopendekezwa na kuibua maswali mazito kuhusu ni vipi rais amekaidi tume ya JSC, akiashiria wakati mgumu kwa idara ya mahakama chini ya uongozi wa Koome.
It has become a practice by the president, with the greatest respect to him, it has become a practice by him to continuously ignore, disobey court orders, and basically just practice impunity.
We avoid a situation where power has gotten into our hands and we start forgetting the Constitution. We need to respect the Constitution so that this country can move forward the way it should, governed by the rule of law, not by the rule of the jungle.
Jaji mkuu aliyestaafu David Maraga alisisitiza kuwa lazima majaji wote 40 waliopendekezwa kuajiriwa, suala lililozua mgogoro mzito na Rais Kenyatta na hata kupelekea kukatwa kwa bajeti ya idara ya mahakama, huku uchache wa majaji ukisababisha kufungwa kwa mahakama kadhaa. Maamuzi ya hivi juzi ya mahakama kuu kubatilisha mchakato wa kuibadilisha katiba kupitia BBI kukionekana kufufua mgogoro kati ya mahakama na Rais Kenyatta.
Can Kenya truly be a democracy if the people are denied the opportunity to express their sovereign and supreme choice at the ballot box on the basis of elevating technicalities over the overriding objectives of the law?
If there's one person in government who thinks that any of these judges that is not fit to serve as a judge, because those who are already serving in the High Court are judges, then let them present a petition.
Kenyatta tayari amekata rufaa dhidi ya hukumu ya BBI na siasa za urithi wa Kenyatta zikionekana kushika moto. Pasi na shaka mgogoro kati ya rais na mahakama utaendelea kutokota. Murimi Mwangi, KTN News.
Mtazamaji, ukiyatafakari hayo,